Dr. Mngereza Miraji, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi. Leo katika ziara yangu ya kutembelea maeneo yangu ya kazi, kukagua barabara mbalimbali ambazo wananchi wanapata usumbufu wa namna moja au nyingine na kujiridhisha na utendaji wa watu wetu, tumetembelea shehia tatu ya Mwanyanya, Kibweni na Kwagoa, ambao tumekagua barabara hii muhimu ambayo inaunganisha wananchi wanaokaa maeneo ya karibu na kambi ya KVZ, wananchi wa kwa Mwanyanya, kwa Goa na Kibweni ambao wanakuwa wanatumia barabara hii au njia hii kwenda kupata huduma za hospitali ya KM kule chini barabarani. Na kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi kwenye njia hii, tumeamua wizara kwanza kuanza na kuweka fusi ambao tumeshaweka, tumekamilisha, na nilikuja leo kama kujiridhisha kwa sababu nilipata taarifa kweli watu wetu ndani ya muda mfupi kwa kushirikiana na watu wa masheha wetu wa shehia hizi mbili ya Kibweni na Kwagoa walitusaidia sana katika kuwaongoza watu wetu na viongozi wa chama vile vile tunawashukuru kwa hilo, na ni kweli kifusi kimewekwa, na mwanzoni barabara hii ilikuwepo kwenye mpango wa serikali. Sasa kutokana na mipango ya serikali tunaamua vile vile hii barabara tutairejesha na tutaipa priority, lakini kwanza tutawaleta wataalamu wetu then watatuambia nini inabidi kifanyike kwa hatua ya muda mfupi, wakati na muda mrefu. Kuna mambo mengi ya kitaalam, lakini la kwanza katika hizi barabara, kwa sababu tunatarajia serikali sasa hivi tunaelekea kujenga kilomita ambazo zitakaribia kufika 800 kwa level mbalimbali, lakini kwa sababu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wananchi wote lazima wahusishwe. Sasa sisi tunawasiliana na wenzetu wa tawala za mikoa, tawala za mikoa wanawasiliana huku chini na masheha, wanatoa priority ya zile barabara. Na hata kama inavyokuja serikali, okay, kilomita zipunguzwe maeneo fulani, basi wanaitwa tena wale wanasema zile za priority kabisa. Kwa ndio utaratibu ambao tunakuwa tunatumia. Road reserve ni mtu akijenga kwenye road reserve ni kinyume na utaratibu. Unaona, na zoezi hili linahusisha watu wengi kabla ya kuja sisi wizarani. Kwanza masheha, wakuu wa wilaya wanahusika na hilo, na wananchi hawataki kujenga kwenye reserve za barabara. Lakini ikitokea wale wananchi ambao wamejenga maeneo yale ya kawaida kwa maslahi ya umma ikaonekana barabara inabidi isogee kule, basi huwa kuna utaratibu wake. Tunamleta mthamini mkuu wa serikali, anafanya tathmini, na kwanza wananchi wale wanapewa elimu juu ya miundombinu inataka kujengwa pale na umuhimu wake, na tunashirikisha masheha katika hilo. Then zoezi la uthamini likamilika na wananchi wanapitia kuridhika na ile thamani iliyowekwa. Then kinachofuata ni wananchi kulipwa, then wakisha kulipwa kuna muda grace period wanapewa, then wanaacha yale maeneo, then serikali inayachukua kwa ajili ya kujenga miundombinu.
Kwa jina naitwa Mtumwa Fakiame Jega, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Mtoni. Leo nimefarajika sana kumuona katibu kafika kwenye zoezi hili la kuja kuikagua hii barabara Kemkemu Kibweni Kemkemu kwa Goa KVZ. Hii barabara ina changamoto kubwa sana, na alituahidi, tulimfuata ofisini kwake akatuahidi kuwa atakuja, lakini alitupa kitangulizi, akatuambia basi nitakuleteni kifusi. Kifusi imeletwa, tumetandaza. Nashukuru sasa hivi barabara inapitika vizuri, na alituahidi kuja, kaja. Hawa ndio viongozi ambao Chama cha Mapinduzi kinawataka. Chama cha Mapinduzi kilitoa ilani yake ya kutekelezwa kwa mwaka 2020-2025, na miongoni mwa mambo ambayo Chama cha Mapinduzi iliahidi ni kujengwa kwa miundombinu ya barabara. Miundombinu ya barabara ilikuwa zamu yetu bado haijafika. Sasa kwa tulipomwona katibu mwa mkoa wake mwono wake, soon tutapata barabara ambayo itakuwa inapitika vizuri na itapunguza changamoto kwa wananchi. Chama cha Mapinduzi kinapata faida moja kubwa pindipo miundombinu ya barabara hii itakuwa inapitika vizuri, ni kuzidi kuaminiwa na kupigwa kura nyingi, kwa sababu chama katika ibara yake ya 5 kimesema ushindi lazima. Ushindi lazima nakuja kwa sababu chama kinajiamini, kinatenda na kinapoahidi kinatenda. Kweli tumeahidiwa na sasa muono wake unaenda kufika 25, bila shaka barabara hii itapita vizuri, kwa sababu serikali yetu ya awamu ya 8 inachokiahidi ndicho inachokifanya.
Naitwa Juma Sheikh Hamisi, Sheikh wa Shehia kwa Goa. Niseme toka kuwekwa kifusi tumepata faraja namna fulani vile, ingawa haituridhisha kwa sababu tuna wasiwasi hapa mbele kutakuwa na mvua, na ikija mvua mara nyingi tushaweka kinaondoka. Tutapendelea zaidi tupate aidha lami au zege, ambapo itatusaidia angalau kudumu ile barabara, sababu hata hapo mwanzo ilikuwa hata kwa mguu kupita tatizo, licha ya chombo ile kwa mguu kupita tatizo. Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa tumefarajika kiasi fulani kupata kifusi ambapo sasa hivi tunapita, sababu tulikuwa hatupiti njia kubwa, tulikuwa tunazunguka tunapita ya kwa Goa juu. Kwa hiyo hii imetupa faraja kiasi fulani, ila tunaomba tupatiwe njia ya lami.